Mechi moja kubwa nzuri, waliingia wakiwa na tactical discipline ya hali ya juu. Tabora imewalipa tangu kipindi cha kwanza. Si jambo rahisi kuifunga Yanga magoli mawili mfululizo, sio kitu chepesi. Ndio maana nakwambia ni ngumu sana, hata ukirudi nyuma mara ya mwisho walifanya lini, unaweza ukapata kazi ngumu sana ya kuifanya. Lakini pia watu waliingia katika mechi wakiwa wanajaribu kutofautisha madaraja ya Tabora na Yanga, kitu ambacho naamini wengi walikuwa disappointed baada ya kile ambacho kimetokea. Kama kuna kitu cha kupongeza basi ni nidhamu ya Tabora. Walikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana tangu mechi inaanza, walikuwa na nidhamu, walikuwa unaona kabisa kwamba wanacheza katika mipaka yao na misingi yao ambao mwalimu Makiadi amewapa. Kwa hiyo Young Africans wamekwenda kupata gharama ya pengine kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji wao, nyota ambao wengine wana suspension, wakina Bacca, kuna walikuwa majeruhi na vitu kama hivyo, lakini pia Tabora wamekwenda kuvuna faida ya nidhamu na umakini waliokuwa nao katika mechi kwa dakika zote 90. Yaani haushindwi kuwa makini kwenye mechi, lakini kuweza kuwa makini kuconcentrate kwa dakika 90 dhidi ya Yanga huwa ni jambo gumu sana. Ndio maana timu ambayo inapata matokeo ya ushindi dhidi ya Yanga huwa wanapewa credit nyingi, kwa sababu wamemudu kufanya kitu ambacho timu nyingi zimeshindwa. Kwa msimu huu unaweza kuona Young Africans mechi ambayo wamepoteza wameruhusu goli moja tu dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam katika uwanja huu kabla ya mchezo huu. Hebu imagine wanaruhusu goli moja dhidi ya Azam, lakini wanakuja kuruhusu magoli matatu dhidi ya Tabora, timu ambayo kabla ya mchezo huu ilikuwa katika nafasi ya 6. Yaani kabla ya mchezo huu, kabla ya mchezo huu ilikuwa nafasi ya 6.
Yes.
Sasa unaweza ukaona kwamba ni kitu ambacho hakikuwa tarajiwa kwa kiasi gani, lakini binafsi nimeona ile rangi halisi ya ligi kuu ya NBC na vitu ambavyo vimefanya ligi kuu ya NBC kuwa ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Tabora tunaweza kusema walikuwa bora eneo gani na Yanga kidogo walikuwa dhaifu eneo gani?
Yaani kama kuna eneo ambalo Tabora wangekuwa bora zaidi kuliko lingine, hii mechi wangepoteza. Kupata ushindi katika hii mechi maana yake ni kwamba walikuwa bora kwenye maeneo yote, kuanzia goalkeeping, Masalanga amecheza, amefanya saves nyingi, lakini pia penalty amecheza. Hata alipoingia Harun Mandanda licha ya goli kuruhusu, lakini bado amefanya saves nyingi na amekuwa makini kwenye kuipanga safu yake ya ulinzi. Safu ya kiungo, Munganga na Chuku wamekuwa bora zaidi. Imagine Munganga, mtu ambaye anacheza katika eneo la kiungo tena cha ulinzi, anakwenda kupatikana katika final third ya timu pinzani na anafunga goli. Unaweza kuona kwamba ilikuwa ni kitu ambacho ni kikubwa kiasi gani tactically. Lakini pia eneo lao la ushambuliaji, Offen Chikola amefunga magoli mawili, imagine, na magoli yote yakitengenezwa na Yacouba Songne. Can you imagine? Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuwapongeza Tabora. Wamekuwa na ubora katika maeneo yao yote matatu, eneo la ulinzi, eneo lao la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Huwezi kuibeat Young Africans ukiwa bora katika eneo moja. Kama ukiwa bora kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake ni kwamba unaweza ukawafunga goli mbili wakakufunga nne. Kama ukiwa bora katika eneo lako la ulinzi, maana yake ni kwamba utamaliza hiyo mechi usiwafunge goli. Sawa, hujawafunga goli na wao hawajakufunga, means utamaliza mechi kwa sare, kitu ambacho pia imekuwa ni kigumu kwa ubora waliokuwa nao Young Africans msimu huu.